Tunataka umeme usambae kila mahali. Palipo na shida ya umeme, umeme ukaingie.
Nyuma ya giza nene.
Na tunataka hata bei ya umeme tuishushe chini.
Suala la umeme linachekesha sana kama sio kuhuzunisha. Wanasiasa wengine wanalitumia kama mtaji wa kupanda kisiasa. Wengine wanalitumia kama silaha ya kuwachafua mahasimu wao. Vile vile wengine wanalitumia kama eneo la kutapikia nyongo dhidi ya Rais Magufuli. Hawa ni wengi, tena wanapatikana ndani ya chama na nje. Baadhi ya wanasiasa wanalitumia kama fursa ya kutengeneza fedha. Miongoni mwa wizara zinazomgusa moja kwa moja Mtanzania ni pamoja na sekta hii ya nishati inayoongozwa na Mheshimiwa January Makamba. Sekta hii ni miongoni mwa sekta zilizowahi kuhusishwa na ufisadi wa hali ya juu. Nikumbushe matukio ya hovyo machache yaliyowahi kutokea kupitia sekta hii. Mosi, Richmond. Hili ni miongoni mwa mambo ya hovyo yaliyowahi kutokea katika sekta hii. Watu wakatengeneza fedha za kutosha huku raia wakikosa umeme au kupandishiwa gharama za umeme. Umeme ukawa bidhaa adimu kuipata. Yote hii ni kutokana na roho mbaya za viongozi waliokuwa wakihusika. Uwajibikaji ukawa zero, baadhi ya watu wakafa kwa kukosa huduma hiyo. Tukamshuhudia Mheshimiwa Edward Lowassa akishushiwa mzigo wote. Maskini mzee wa watu, ikawa ni chanzo chake kupotea kisiasa. Pili, Dowans. Hili pia ni miongoni mwa sakata la hovyo liliwahi kuikumba sekta hii ya nishati. Baadhi ya viongozi waadilifu ndani ya chama walilipigia kelele kulingana na mkataba wake ulivyokuwa na makando kando. Wapinzani wakapata nguvu kulizungumzia sana, ndipo tukajua kuwa kulikuwa na uhusiano baina ya Richmond na Dowans. Umeme wenyewe ulikuwa wa mgao, tena wa kijanja janja. Kila siku tuliambiwa kina cha maji kwenye bwawa kimepungua. Kumbe kulikuwa na watu waliokuwa wakihujumu kwa maslahi yao na viongozi wasio waadilifu. Tatu ni escrow. Hili nalo ni miongoni mwa mambo ya hovyo yaliyowahi kuikumba sekta hii. Bwana Kafulila akalipigia kelele bungeni, akadhalilishwa kwa kuitwa tumbili wakati alikuwa akitetea maslahi ya taifa. Viongozi wakatajwa kwa kuhusika na usaliti huo. Hata viongozi wa dini walipewa mgao katika wizi huo mkubwa kupitia akaunti hiyo ya escrow. Eneo hili liligeuka kuwa shamba la bibi, huku viongozi wakiwa wamelifumbia macho tu. Sote tulishuhudia sekta ya umeme wakati huo. Ilikuwa ni kero. Umeme ulikuwa wa mgao, tena hata huo wa mgao haukuwa wa uhakika. Gharama za kuunganishiwa umeme zilikuwa juu. Tulisikia mipango mingi, mara umeme wa upepo, umeme wa gesi, umeme wa jenereta na kadhalika. Binafsi nimpongeze hayati Rais Magufuli. Mnyonge mnyongeni, ila haki yake mpeni. Kwa suala la umeme naweza kusema amefanya vyema kuliko rais yoyote mpaka sasa Tanzania. Japo wapo watu toka upinzani na ndani ya chama wanabeza mapinduzi hayo. Mambo machache aliyoyafanya Magufuli ni pamoja na haya. Miaka 5.5 katika uhai wa Magufuli hatukuwahi kuwa na mgao wa umeme. Hata ulipokatika haikuchukua dakika 5 kurudi. Kukatika kwa umeme kulikuwa kwa matengenezo au marekebisho ya njia zake. Ndani ya miaka 5.5 ya Magufuli, gharama za umeme zimeshuka kwa kiasi kikubwa. Hebu fikiria, unaunganishiwa umeme kwa shilingi 27,000 tu. Haukuwa miujiza, bali ni kujitoa kwa moyo. Alidhibiti mianya yote ya upigaji na wahujumu. Katika hili, vyanzo vyake vya habari nadhani havikusubutu kumdanganya. Alikuwa mkali kama pilipili. Hakukuwa na ushikaji wala urafiki, hakusita kuwatumbua. Leo hii wanasiasa uchwara wanasema Magufuli hakujali sekta ya umeme. Inasikitisha sana. Ndani ya miaka 5.5 ya Magufuli, Umeme umesambazwa kwa asilimia kubwa kuliko awamu zote. Kila kona ya nchi umeme umetamalaki, tena kwa gharama ya kodi za wananchi. Kipindi cha nyuma kodi tulilipa, bado hata gharama za nguzo tulitoa. Mwanaume wa shoka kasambaza umeme mpaka maporini. Hakuna cha kulipia nguzo za umeme, hakuna cha gharama za ajabu ajabu. Akimtumia Mheshimiwa Medadi Kalemani, eti leo kanaibuka kama mwanasiasa kachumia tumbo, kana mkashifu mwanaume wa shoka. Kipindi cha miaka 5.5 cha Magufuli, miongoni mwa sekta zilizofanya mapinduzi ya hali ya juu ni nishati. Hakukuwa na mikataba ya kihuni au kiupigaji kama ile ya Richmond, Dowans na Escrow. Mwanaume aliamini kwenye umeme wa maji, ndiyo maana akaanzisha mradi mkubwa wa Julius Nyerere Hydroelectric Power. Lengo lilikuwa ni kupunguza gharama za umeme kwa walipa kodi kwa kila unit kama ilivyo Ulaya. Nakumbuka mradi huu wa Julius Nyerere Hydroelectric Power wakati unaanza ulikutana na vipingamizi vingi sana. Rais Magufuli alisimama imara kuutetea mpaka ulipofikia. Bahati nzuri Mama Samia vikwazo alivyopitia anavijua vyema. Nitumie muda huu kumshauri mama yetu mpendwa kwa malengo mema. Ushauri: Mosi, achunguze kwa makini wasaidizi wake. Je, wapo kwa ajili ya maslahi yao au raia? Tukumbuke makampuni makubwa ya uzalishaji sola hayaupendi mradi huu. Kupitia mradi huu kuna uwezekano yakakosa soko. Kukosekana kwa soko la sola kunasababisha kuyumba kwa viwanda hivyo. Bahati nzuri viwanda vingi vipo nje ya Afrika. Kutasababisha kupungua kwa ajira, hivyo kupungua kwa mapato kwa nchi zao. Kwa namna hiyo, mradi huu lazima upigwe vita kwa kiasi kikubwa. Viongozi wasio waaminifu wanaweza kutumika kuhujumu mradi huu. Chonde chonde mama, kwa hili lichunguze sana. Pili, makampuni makubwa ya mafuta haya pia yanaweza yakahusika na ukwamishaji wa mradi huo. Kuwepo kwa umeme wa uhakika kutasababisha kutotumika kwa majenereta viwandani. Siku zote majenereta makubwa hutumia malighafi ya diesel au petroli. Kwa namna hiyo kutasababisha kushuka kwa mapato katika biashara hiyo. Mama akumbuke zipo baadhi ya nchi zinategemea mafuta katika uchumi wao. Kwa namna moja au nyingine, ni lazima mradi huu upigwe vita kwa nguvu zote. Akumbuke kama mradi huu utafanikiwa, nchi nyingi Afrika zitaufanya, jambo litakalosababisha hasara kwa makampuni hayo na nchi zao kwa ujumla. Tatu, makampuni ya utengenezaji jenereta. Makampuni haya mengi yapo Ulaya na machache Asia na Amerika. Makampuni haya yameajiri idadi kubwa ya wafanyakazi katika nchi zao, tena hulipa kodi kwa serikali zao. Kampuni moja huwa linapelekea kukua kwa sekta nyingine za nchi husika. Mfano, kampuni la kutengeneza jenereta linatoa ajira kwenye usafirishaji, madini, chakula, fedha na kadhalika. Iwapo mradi wetu wa umeme utakamilika, kwa kiasi kikubwa utasababisha kuyumba kwa viwanda hivyo vya jenereta. Kwa nchi yetu idadi ya uagizaji wa jenereta itapungua, jambo ambalo ni hasara kwa mataifa yao. Kwa namna hiyo, mradi huu pamoja na miradi mingine ya maji itapigwa vita. Rais ataambiwa miradi mizuri ni ile ya jenereta, sola, upepo na kuendelea, ili kumyumbisha. Katika hili watajitokeza wasaidizi wake, wengine watamsaliti kwa ajili ya kuneemesha matumbo yao, wengine watamkwamisha kwa lengo la kujiandaa kwa chaguzi zijazo. Tuangazie hasara za mgao wa umeme. Mosi, husababisha mauaji. Wapo ndugu zetu wengi wanahitaji kupumua kupitia mitambo maalum inayoendeshwa na nguvu za umeme. Mgao wa umeme ni tiketi ya vifo vyao. Wapo ndugu zetu wanahitaji kufanyiwa upasuaji. Kukosekana kwa umeme wa uhakika ni tiketi ya vifo vyao. Pili, kuharibu mitaji ya ujasiriamali. Baadhi ya watu hutegemea umeme katika biashara zao.
Unapompa mgao wa umeme unamuathiri kwa kiasi kikubwa. Samaki wanaoza, chopstick zinaharibika, matunda yanaoza na kuendelea. Yote hiyo ni kwa sababu ya uzembe wa watu wachache. Tatu, kupanda kwa maisha. Mgao wa umeme ni chanzo cha kupanda kwa gharama za maisha. Hii ni kwa sababu ya kuwa wafanyabiashara huongeza gharama ili kufidia matumizi ya jenereta. Umeme una faida nyingi za moja kwa moja kwa raia. Ni sekta inayohitaji kuangaliwa kwa jicho pevu. Tusipokuwa makini, tutaingiza watu wasiostahili. Matokeo yake ni kilio kila kona ya nchi. Tuwe makini na wapigaji, wababaishaji, wezi, wahuni, wapuuzi au majambazi ambayo yanaweza kujipenyeza kwenye miradi yetu ya umeme kisha kutuhujumu. Kama tutaendekeza ushikaji, udini, ukanda na mambo mengine ya hovyo. Amini, kesho ni nyuma ya giza nene. Mwisho. Mwandaaji ni The Boom Boom. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Asante.